Tumekuwa tukiongea juu ya karama ya imani. Naamini leo nikaimalizie karama hiyo, ili ya kwamba wakati mwingine tuweze kwenda kwa karama ya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Tumeongea mambo mengi juu ya karama hii ya imani. Tumezungumza na tukasema tunapaswa kuishi kwa imani, maana Biblia imesema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Haleluya! Na hii ndio tunaweza kuita imani ile ya kawaida ya kuishi kwa imani. Kwa ujumla tulisema kwamba imani ni kipawa kinachotolewa na Roho Mtakatifu, kama utakumbuka kwamba ni kipawa kinachotolewa na Roho Mtakatifu. Na hapa tunasema hivi ya kwamba tunaweza tukaongea juu ya imani mbalimbali, tunaweza kwa imani juu ya imani maalum. Na hapa tunapoongea juu ya imani maalumu, nina maana ya imani kama karama, imani ambayo inaisimama kuwa karama. Nilisema kuamini kwamba kuna Mungu, wote tunaamini, na unaweza ukaamini kwamba wewe umeokoka, lakini tunahitaji kuwa na uhakika wa imani maalum au karama inayoweza au karama ambayo inaonekana katika maeneo yale ambayo tunaita ni karama kama karama, yaani ambayo inaonekana kwenye maeneo makubwa. Nikasema hivi ya kwamba neno hili, karama hii ya imani inatembea kwenye miujiza. Inaweza ikaonekana kwamba ili muujiza uwepo lazima imani iwepo, lazima hiyo karama ya kuamini iwepo. Ili uponyaji uwepo, maana hizo ni karama tutakazoziongelea. Ili uponyaji uwepo, lazima iwepo karama ya kuponya, lazima iwepo karama ya imani, lazima iwepo imani kwanza ya kuamini. Haleluya! Sasa imani hii maalum ambayo inatolewa na Roho Mtakatifu, tunasema hivi ya kwamba ina mahitaji maalum, inahitaji mtu kuamini, inahitaji mtu kudhamiria, inahitaji mtu uwe una makubaliano. Naweza nikasema hivi, makubaliano ya nafsi yako na imani yako kwa Mungu kwamba sasa jambo fulani linaenda kutokea. Lazima uamini. Haleluya! Tulisema tunasoma tu katika Waebrania kwamba imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Sasa kama karama sasa inatakiwa ibainishe yale yasiyoonekana. Karama kama imani inatakiwa ionyeshe uhakika wa mambo yasiyoonekana. Maana amesema ni kuwa na hakika ya mambo yasiyoonekana na ni bayana ya mambo yatarajiwayo. Unalitarajia jambo kwa imani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Tunaweza tukaangalia maandiko machache ambayo watu waliamini katika mambo walioyatarajia. Waliamini jambo litatokea, na hilo jambo waliloamini si kwamba lilikuwa linaonekana, si kwamba lilikuwa liko dhahiri, ila lilipotimia ndipo tunajua huyu mtu aliamini, alidhamiria katika imani yake. Haleluya! Unaweza ukaenda pamoja na mimi katika kitabu cha Waamuzi. Kitabu cha Waamuzi pale unaweza ukaenda pamoja nami tukaweza kuona maandiko machache pale ambayo yanaonyesha huyu mtu alifanya jambo kwa imani. Haleluya! Waamuzi sura ya 16. Kitabu cha Waamuzi sura ya 16 mstari wa 28 na mstari ule wa 30 pekee. Biblia inasema hivi, Mithali wa Waamuzi sura ya 16 mstari wa 28 na mstari wa 30. Mistari hiyo pale unaweza ukaona maandiko yanasema hivi: Samsoni akamwita Bwana akasema, "Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba, ukanitie nguvu na kuomba mara hii tu, e Mungu, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili. Kisha Samsoni akazishika nguzo mbili za katikati ambazo nyumba ile ilikaa juu yake, akazitegemea, moja kwa mkono wake wa kuume na moja kwa mkono wake wa kushoto. Samsoni akasema, na nife pamoja na hawa Wafilisti. Akainama kwa nguvu zake zote, ile nyumba ikawaangukia hao wakuu wa watu wote waliokuwa ndani yake. Basi wale watu aliowaua wakati wa kufa kwake walikuwa wengi kuliko wale aliowaua wakati wa uhai wake. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunajua historia ya Samsoni kwamba Samsoni alikuwa mnadhiri wa Mungu, lakini aliposhindwa kusimama katika zamu yake alidanganywa na yule mwanamke, na alipodanganywa akajulisha asili ya nguvu zake, akatobolewa macho, akateswa, akawa mtumwa wa Wafilisti, akawa msagangano. Lakini nywele zake Biblia inasema zikaanza kurudi, na zilipoanza kurudi Samsoni akaamini ya kwamba nguvu yaweza kumrudia tena, na alipoamini hivyo, Biblia inasema ukisoma kule mwanzo kwamba Wafilisti sasa walikuwa na sherehe, wamekaa pale, wametulia, wanasubiri, wanaangalia ili ya kwamba wamlete Samsoni, wamdhihaki zaidi, wamdhihaki zaidi kwamba mtu haoni, ajacheze mbele yao, ajacheze machezo mbele yao. Ilikuwa ni kumsanifu, ilikuwa ni kumdhalilisha, ilikuwa ni kumuonelea. Lakini Samsoni akasimama kwa imani kwamba leo ni leo, kwamba sasa ni sasa, hawa adui zangu leo najipatilizia. Yule aliyemuongoza akamwambia, nipeleke kwenye nguzo zinazoshikilia hili jengo tuliopo. Wakaenda kwenye zile nguzo, akazishika mkono wa kuume na mkono wa kushoto, akaamua kufa. Wafilisti hawakujua kinachoendelea, ila ndani ya imani yake Samsoni aliamini jambo linaenda kutokea. Biblia inasema akazitegemea zile nguzo kwa imani, akamwambia Baba, naomba mara hii nife na hawa watu na nijilipie kisasi kwa macho yangu mawili. Sasa tendo hili tunaliita ni la imani, na hiki kilichotokea ni muujiza ambao aliutarajia hata hajauona, aliamini ni bayana hata haujaonekana. Hata wewe unaweza kuwa na imani ya namna hiyo. Unaweza kuwa na imani ya kubainisha jambo halijatokea likatokea. Inategemea ni namna gani unamtegemea huyo Mungu aliye hai. Haleluya jamani, haleluya. Unaweza ukasema ya kwamba hii inakuwaje, hii inaendaje, lakini Bwana wa mabwana ndivyo alivyofanya kwa huyu bwana, ndivyo alivyotenda, kwa sababu alikuwa tayari. Huyu bwana ameomba, huyu bwana amesema, huyu bwana ametamani, huyu bwana ameona, na iwe hivyo, niamini hivyo, na akaamini na matokeo yakatokea. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kutenda hata kwako. Mungu anaweza kufanya hata kwako. Mungu anaweza kutenda kwa sababu wewe ukiamua inawezekana. Wewe ukidhamiria inawezekana. Unaweza ukaona ni jambo gumu sana, lakini mbele za Mungu sio jambo gumu kama unavyofikiria, ili mradi kama wewe umeamua na umekusudia na unaamini ya kwamba inawezekana.
Bwana Yesu asifiwe. Pale unapoamini ya kwamba inawezekana, ndipo Mungu hutokea, ndipo Mungu hutenda, ndipo Mungu hufanya, ndipo Mungu hudhihirika. Jamani, amina. Mungu anadhihirika kwa watu wale ambao wako tayari, kwa watu wale ambao wamejitoa, kwa watu wale ambao wanaamini. Unajua jambo hili huwezi ukasema unamwambukiza mtu tu hivi hivi, lazima yeye mwenyewe awe na hiyo imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Lazima uwe na hiyo imani, na hiyo imani inapokuwepo ndipo inapoweza ikasababisha matokeo makubwa. Maelezo mengine nataka kuambia, kwa mfano ukisoma katika Biblia habari za Daudi. Daudi anaenda kwa imani kwa Goliati. Ni maandiko tunayasema kila siku, ni vitu tunavyoongea kila siku. Yeye anaenda kwa imani, anasogea pale kwa imani ya kwamba mimi namuendea Daudi, namwendea Goliati. Huyu Goliati ameleta shida, huyu Goliati ameleta taabu, huyu Goliati ameleta masumbufu, huyu Goliati ameleta shida. Sasa mimi namuendea kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Anamwendea Goliati kwa jina la Bwana, anamwendea kwa sababu aliamini. Ukisoma maandiko hayo, waliambiana. Goliati anamwambia, yani wewe Daudi unanijia mimi na fimbo kama unaendea si kitu gani? Yaani Daudi alienda kirahisi sana, lakini Goliati alikuwa ameenda kishujaa, si ndio? Eh? Goliati alikuwa ameenda kishujaa sana, na akijua kwamba kabisa hapa tunaenda kupambana na mwanaume, tunaenda kuonyeshana kazi, tunaenda kuonyeshana shughuli kwamba nani mwamba hapa, nani kiboko hapa, nani anaenda kuwa mtu wa maana hapa, nani anaenda kuonekana hapa ndio mwenyewe. Lakini anaona kajamaa kanakuja tu na fimbo. Mungu hahitaji makeke kwenye karama ya imani. Mungu hahitaji twende na misuli ya ajabu ajabu. Mungu anataka tuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka tumwamini. Nisome andiko lingine tena katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza pale sura ya 17. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 tunaweza tukaona tena mambo mengine pale. Wafalme wa Kwanza sura ya 17 ni sura inaongea sana kwa habari ya Eliya. Eliya anasema ya kwamba mvua haitanyesha. Mstari wa kwanza wa sura ya 17 anasema maneno haya: basi Eliya Mtishbi mgeni wa Gileadi akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo, ambaye ninasimama mbele zake, hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii ila kwa neno langu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu anaamini, sio kwamba tayari mvua imeacha, ila anasema haitanyesha mpaka kwa neno langu. Anaamini, na Biblia inatuambia miaka 3 ilikaa hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Miaka 3 ilikaa hivyo. Miaka 3 mvua haikunyesha. Miaka 3 mvua haiji. Miaka 3 watu wanahangaika. Ukisoma hizo habari utaona mambo mengi sana yalikuwepo kule mbele. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alihusika. Unaweza ukasema sasa katika Agano la Kale tunaangalia hayo. Je, tunaweza kuona katika Agano Jipya pia? Je, tunaweza kuona nguvu ya Mungu? Ndiyo, tunaweza kuona. Lakini katika Agano la Kale unaweza ukaongeza, utasoma kwa wakati wako katika kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 7. Biblia inaonyesha imani ya Elisha. Ameenda na wale vijana waliokuwa wanakata kuni, wamemuomba twende tukakate miti, walikuwa wanakata boriti, wanasema twende tukakate. Katika hiyo Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 5 hadi wa 7, twende. Wakaenda naye wanakata, kumbe wameazima shoka. Biblia inasema mmoja alipokuwa anakata, chuma cha shoka kikatumbukia katika maji. Akasema, ole wangu, maana chuma hiki niliazima, nilikiazima cha watu. Elisha anainuka.
Kijiti akakata akatupa kwenye maji. Biblia inasema chuma kikaelea, shoka ikaelea juu ikatoka. Kwa nini? Kwa sababu yuko mtu aliamini, yuko mtu aliamini. Nataka uwepo mtu aitende anayeamini matendo makuu ya Mungu. Nataka uwepo mtu aitende anayeamini matendo makuu ya Mungu, kwamba ukiamini Mungu anatenda. Haleluya jamani, haleluya. Unajua tunataka tuondoke kwenye mazoea, tuondoke kwenye mazoea ambayo tumezoea, tumezoelea wokovu, tunaita tumeokoka, tunajiita tunasali, lakini mambo mengi tunashindwa kufanya kwa sababu hatuna imani. Hebu tufike mahali tufanye kwa imani. Haleluya jamani, haleluya. Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa 40 na 41. Matendo ya Mitume sura ya 9. Matendo ya Mitume sura ya 9. Lazima tuwe na imani. Mstari ule wa 40 na 41. Mstari wa 40 hadi 41 pale. Biblia inasema akampa mkono akamwinua, hata akiisha kuwaita wale watakatifu na wajane, akamweka mbele yao. Hali yu hai ikajulikana katika miji mizima ya Yafa, watu wengi wakamwamini Bwana. Mstari wa 43 nimalizie pale. Basi Petro akakaa siku kadha wa kadha huko Yafa, nyumbani mwa mtu mmoja jina lake Simoni, mtengenezaji wa ngozi. Haleluya! Hapa tunaongea habari ya Dorcas, mtu ambaye alikuwa anatengeneza nguo, mtu ambaye alikuwa anafanya kazi ya Bwana, ikatokelezea amekufa. Alipokufa, wale wajane waliokuwa wanafaidika na ile kazi, wao waliondoka tu, wakasikia Petro yuko pale karibu, wakatuma taarifa Petro aje. Na Petro alipofika pale hawakuwa na kingine, walimuonyesha tu nguo, wakamuonyesha nguo alizokuwa anashona. Haleluya! Mbena mmoja alikuwa anahubiri, anasema yeye akawa anahubiri Kibena, anasema ya kwamba alipofika tu Petro pale walimuonyesha tu nguo, wakamwambia lolage, lolage yuve, lolage, lolage yuve. Yani angalia, hebu angalia mwenyewe, angalia huyu mama kazi alizokuwa anafanya. Petro akatambua ya kwamba hawa jamaa wanataka huyu mama ishi tena, wanataka huyu mama uhai umrudie tena. Akawaambia nipisheni, nipani hapa niongee na Mungu, nipisheni kwanza. Biblia inasema walipompisha akamwita Bwana ya kwamba anataka uhai urudi kwa Dorcas, uhai urudi, na uhai ukarudi. Dorcas akainuka. Biblia inasema Petro akamshika Dorcas akampeleka kwa wenzake, akawaambia huyu hapa inahitajika imani ili mfu aliyekufa aweze kuwa hai. Inahitajika imani ili mambo tusiyoyatarajia yaweze kutokea. Inahitajika imani ili mambo makubwa yaweze kutokea. Inahitajika imani ili biashara yako iendelee. Inahitajika imani ili ufanikiwe kazini kwako. Inahitajika imani ili ufanikiwe kwa watoto wako. Inahitajika imani ili uweze kuwa mtoaji. Inahitajika imani ili uweze kuwa na maisha mema ya wokovu. Inahitajika imani. Haleluya! Inahitajika imani. Inahitajika imani ili mambo makubwa yatokee. Hayawezi kutokea bila imani. Kumbuka, tunarudia mara nyingi, kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Yaani imani ionekane kwanza kabla ya kuonekana hilo jambo. Petro anamuona Dorcas mzima kabla hajakuwa mzima. Elisha anaona shoka linaelea kwenye maji kabla halijaelea. Eliya anaona mvua hainyeshi kabla haijanyesha. Yeye ameshajua, yeye ameshatazama. Kwa hiyo lazima ubainishe.
Lazima kuwe na uhakika, lazima uwe na imani ya kile unachokifikiri, ya kile unachokitarajia. Haleluya! Matendo ya Mitume sura ya 20, Matendo ya Mitume sura ya 20 mstari wa 10 hadi wa 12. Nisome pale maneno machache, mstari wa 10 hadi wa 12. Naweza nikasoma pale. Anasema hivi ya kwamba Paulo akashuka akamwangukia, akamkumbatia, akasema, msifadhaike, msifanye ghasia, maana uzima wake ungalimo ndani yake. Akapanda juu tena akamega mkate akala, akazidi kuongea nao hata alfajiri, ndipo akaenda zake. Haleluya! Biblia inasema ya kwamba huyu bwana alikuwa anahubiri. Eutiko, ukisoma kule nyuma, Eutiko amekaa gorofani, amekaa dirishani, akaja akapata usingizi, akasinzia, akaanguka, akafa. Lakini alipoanguka amevunjika vunjika. Tunajua mtu akianguka kutoka gorofani, Biblia haisemi gorofa ilikuwa gorofa ya namna gani, ilikuwa gorofa hatujui ya urefu gani, lakini Biblia inasema Eutiko akaanguka akafa. Wakati Eutiko amekufa, Paulo yuko pale anahubiri. Hakuwa amefikiri kuna mtu atakufa leo, hakuwa amewaza kuna mtu atakufa leo, lakini alipokufa Eutiko ameanguka pale, kulikuwepo na kazi ya muhimu ya kulihubiri neno. Paulo alitaka kulihubiri neno. Paulo alitaka kusimama na kuhubiri habari za Kristo. Paulo alitaka kusimama na kuhubiri habari za Mungu aliye hai. Sasa imekatishwa na ghasia, maana kijana amekufa, ghasia zimezuka. Akawaambia msifanye ghasia, uhai ungalimo ndani yake. Inawezekana walimuona mtu wa ajabu, waliona mtu ambaye anaongea vitu visivyoweza kutendeka. Oh, haleluya! Waliona anaongea vitu ambavyo vitakuwaje, maana tunamuona huyo hapa amekufa, pengine amevunjika vunjika, yuko pale. Lakini Paulo akasema uhai umo ndani yake. Paulo aliuona uhai kabla ya uhai kuja kwa Eutiko. Paulo anaona uhai katika karama ya imani. Paulo anaona uhai, anaamini ya kwamba hapa nikimwambia Bwana, Bwana atanisikiliza. Nataka ifike mahali uwe mtu ambaye huwa unamwamini Bwana kwamba ukimwambia Bwana, Bwana atakusikiliza. Nataka mtu mwenye imani ambaye akimwamini Bwana yatatokea. Haleluya! Imani lazima uamue. Imani lazima uwe umekusudia ndani yako, ndipo itatokea. Bila hiyo haiwezi kutokea. Imani ya kuhamisha jambo. Wakati fulani Yesu akasema, munaweza mkawa na imani mkaweza kuambia mlima ondoka. Manake ni kwamba munaweza mkasema jambo lililo gumu likatimia kwa sababu munayo imani. Haleluya! Jamani, amina. Jamani, amina. Tunamtaka Bwana na nguvu zake, lakini kama tunataka hizo nguvu lazima tuwe na imani. Kama tunataka hizo nguvu za Mungu zitendeke, lazima imani iwepo, lazima tuwe tumekusudia, lazima tuwe na imani, lazima tutarajie mambo yasiyoonekana, lazima tubainishe. Yani kwenye ufahamu wako lazima uone muujiza unatendeka, lazima uone jambo linatendeka hata kabla halijatendeka, lione kwamba liko jambo linatendeka. Oh, haleluya! Jamani, amina. Naomba usimame mahali pale ulipo. Simama mahali pale ulipo. Natamani watu wenye imani. Natamani watu ambao watakuwa na karama hii ya imani. Imani hii haihitaji mashaka. Imani haihitaji uwe na mashaka. Imani inatakiwa uamue. Imani hii inatakiwa umekusudia kwamba Mungu anaenda kutenda, Mungu anaenda kuonekana, Mungu anaenda kudhihirika, Mungu anaenda kufanya. Lazima, lazima uwe na imani.
Lazima mashaka yaondoke, lazima mashaka yaondoke, lazima kusiwe na mashaka. Tunatamani watu wawe na nguvu, tunatamani watu wawe na imani. Natamani watu wasibabaishwe na maneno, bali nguvu ya Mungu itende kazi pamoja nao. Kama uko mwingine ambaye unataka kuungana na binti huyu ya kwamba unahitaji imani inayotenda kazi, unaweza kusogea katika madhabahu hii ya kwamba Bwana aonekane kwako. Inaweza kuwa sio imani ya miujiza ya kuponya, lakini imani ya kuamini mambo yanaweza kutokea. Imani katika maisha yako, imani katika mwenendo wako, imani katika nyumba yako, imani katika mambo ya maisha yako, imani kwa ajili ya familia yako. Mwingine unatamani watoto wako wafanikiwe, lazima uamini. Unapowaombea uwe na maombi ya kuamini kwamba Mungu anaweza kugeuza mambo, Mungu anaweza kufanya mambo, Mungu anaweza kufanya. Mungu hajawahi kushindwa hata siku moja. Mungu hajawahi kushindwa hata wakati moja. Naomba unapopaza sauti kwenda kwa Mungu wangu mchana wa leo, nenda kamwite Bwana. Naomba wazee wa kanisa utapita katikati humo, omba pamoja na hawa watu ili imani ya mambo yale wanayotarajia yaweze kutokea. Baba, katika jina la Yesu, Mfalme wa Israeli, Mungu mkuu, rebo shetela bobobo riamba baba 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 zikatalia bobobobobo. Yuko Roho Mtakatifu mahali hapa, anasema na wewe, usije kama hujajua umekuja kufanyaje, usije kama hujajua umekuja kufanyaje. Nataka uwepo hapa, Bwana tembee pamoja na wewe. Mzee Mwakalonge, naomba simama mahali pale ulipo. Mzee Mwakalonge, naomba usimame. Naomba njoo katikati ya watu hapa, njoo katikati ya watu hapa. Mzee Mwakalonge, omba kwa ajili ya watu hawa, omba kwa ajili ya watu hawa. Ingia, omba, njoo huku kwangu niliko, njoo huku niliko Mwakalonge, njoo huku niliko Mwakalonge. Tunahitaji Mungu atende, tunahitaji Mungu afanye, tunahitaji Mungu aonekane, tunahitaji watu waamini, watu waamini Mungu yupo. Mliamini wakati ule mambo makubwa yakatokea, mliamini wakati ule mambo yakatendeka, na leo inawezekana, na leo inawezekana. Lazima ajabu zitokee, lazima ishara ziotokee, lazima watoto wetu wafanikiwe. Kwani ambao watoto wanafanikiwa wana Mungu yupi? Ni Mungu yule yule, ni Mungu yule yule, ni Mungu yule yule, ni Mungu yule yule, ni Mungu yule yule tuliye naye sisi. Tunahitaji kuona uwezo wa Bwana katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu wangu, rebobotele maseke rabo yando rabobobo zikataria bobo zantalala baba baba baba. Baba, ninaomba mfalme wa Israeli, uweza wako, karama ya imani, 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 yepelebese, karama ya imani, karama ya imani, karama ya imani, karama ya imani, ye baba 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 baba, zepe baba baba, rikayalabo rabashete karabo baba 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 baba, katika jina la Yesu Kristo, karama ya imani ikatende kazi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakemea mashaka katika jina la Yesu. Hali ya mashaka na itoe ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Tazama, amekuwa na maombi kwa ajili ya nyumba yake, amekuwa na maombi kwa ajili ya nyumba yake, lakini amekuwa na mashaka. Natoesha mashaka leo katika jina la Yesu. Rabo sheketala ribo shatalala rebo yandororobobobobo. Amebeba mazito, amebeba mambo magumu kwa akili yake paribosepo. Sasa katika jina la Yesu, imani kaumbike ndani yake, imani kaumbike ndani yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba sema, Baba sema, Baba sema naye, Baba sema naye katika jina la Yesu. Rikabarabo shandarabo, katika jina la Yesu Kuona nguvu ya Mungu, tunahitaji kuona mamlaka ya Mungu, tunahitaji kuona uwezo wa Bwana ukitenda kazi. Yeboribosata rabobobobobo rikarabababo rikayarabababa, katika jina la Yesu. Osikana woposikina. Amini katika yale unayoyaomba. Amini katika yale uliyokuwa unayaomba. Amini katika yale uliyokuwa unayatarajia. Amini katika yale uliyokuwa unayafikiri kwamba Mungu amekusikia. Mungu anaenda kutenda. Mungu anaenda kutenda. Hatujasogea katika madhabahu hii bure, tumesogea katika madhabahu hii kwa imani. Oposelebabo, ninachokuomba tuwe mwaminifu, uwe mwaminifu kwa Mungu wako, uwe mwaminifu kwa Mungu wako. Inaenda kutimia, inaenda kutimia. Wewe unayeomba juu ya mume wako, inaenda kutimia. Wewe unayeomba kwa ajili ya watoto wako, inaenda kutimia. Wewe unayeomba juu ya mke wako, inaenda kutimia. Wewe unayeomba juu ya familia yako, inaenda kutimia. Wewe unayeomba kwa ajili ya maisha yako, yanaenda kutimia. Imani inaenda kutenda kazi. Imani inaenda kutenda kazi. Oh, haleluya. Sebosi ikabaseketa rabosi woposita la baba. Lord God, I thank you. Lord God, I glorify your name, O Lord. Oh, I exalt the name above all names, O God. You are exalted, our God. You are the King of kings, the Lord of lords. You are the one. You are the one. You are the one. Oh, we trust upon you, our God. We believe in you, O God. That the gift of faith is going to work. It's going to work among us, O Lord. And we're going to see miracles and wonders among us. Hallelujah. Uinuliwe Baba, utukuzwe Mungu. Na kushukuru Bwana kwa ajili ya watu wako. Na kushukuru Mungu kwa sababu wewe umesema nasi. Na kushukuru Mtakatifu kwa kututembelea. Tunakuhitaji Mfalme. Tunakuhitaji kwa nguvu zako. Tunakuhitaji kwa uweza wako. Bwana, watokee watu hawa. Bwana, watembelee watu hawa. Baba, sema na mkutano huu. Mungu wangu, kawasikie waombapo. Baba, ukawatendee watamkapo mbele zako. Mungu, kadhihirike wasemapo mbele zako. Baba, tunahitaji itende mpya. Tunahitaji itende mpya. Tunahitaji itende nyingine. Tunahitaji itende ya uweza. Baba, tunahitaji itende yenye upako. Tunahitaji itende yenye nguvu. Tunahitaji itende ya kutembelewa na wewe. Asante Bwana wa mabwana, katika jina la Yesu Kristo. Baba, nimeomba. Mungu wangu, nimeamini. Amen. Yes.